Waandishi wa habari, tumekutana tena kwa mara nyingine kuzungumzia hali ya mji wetu wa Dodoma, ambapo ndio makao makuu ya nchi, ambapo viongozi wakuu wako hapa kama Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu na viongozi wengine wakuu waandamizi wa serikali wako hapa. Katika hali ya kuweka katika mji kuwa shwari, Jeshi la Polisi linaendelea kupambana na uhalifu wa aina zote zote, ikiwemo uhalifu unaohusisha wizi wa magari. Umeona kulikuwa na wimbi wa wizi wa magari hapa Dodoma, lakini sasa tumegundua pia, tumepata taarifa kuna magari yanayoibiwa mikoa mingine kuja kuletwa Dodoma hapa kwa ajili ya kuuzwa au kufanyia uhalifu. Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, wote tumejumuika kutokana na taarifa tulizopata kwamba uhalifu unavuka zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo tukifanya kazi kama Dodoma peke yetu bado hatujasaidia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tukaona ili makao makuu ya nchi kuwa salama ni vizuri pia tukashiriki na mikoa mingine iliyoko jirani ambayo inatuzunguka, ambayo nimeitaja hapo kama nilivyosema. Kwa kukaa salama mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya nchi unahitaji ushiriki wa mikoa mingine iliyoko jirani, kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa tulifanya kikao, na katika kikao chetu tulazimika tufanye kazi operation kuzunguka mikoa yote inayozunguka makao makuu ya nchi kufanya operation ya uhalifu na wahalifu, ikiwa ni kupambana na uhalifu. Kwa hiyo haya mnaona magari tunayozungumza ni matokeo ya kukaa pamoja mikoa hiyo mitano na kuamua kufanya operation. Katika operation hizo nimesema tumekamata magari karibu 19, 17. Mtaona aina ya uhalifu uliofanyika ambao unahusisha, tunachosema wito wa kwanza tuseme watu wanaojihusisha na wizi wa magari waache. Lakini ya pili, watu wote wanaopokea mali, wanaopokea magari, wanaosafirisha nao waache. Wanaokata vyuma chakavu au kuuza vipuli kuku waache. Lakini pia Dodoma si sehemu ya soko la kuuza magari ya wizi. Lakini mwisho tuwaambie wananchi wa Dodoma, katika maisha hakuna njia ya mkato. Maisha lazima yaende kwa kufanya kazi, hakuna maisha mkato. Huwezi kununua gari, unatembelea gari, unaweka mke na watoto kwenye gari la wizi. Waache tabia za kupokea mali za wizi, ndio wanaoshawishi uhalifu unafanyika maeneo mengine ya wizi wa magari. Tutakwenda kwenye gari moja moja. Tunao magari kwa mfano, katika magari hayo yamekuwa yakiibiwa na kubatizwa majina ya magari mengine. Mfano, tunataka tujiulize kwa nini magari yanabatizwa majina ya namba za magari mengine? Magari hayo yanayobatizwa yanapatikanaje? Kwa nini gari libandikwe chesi nyingine isiyokuwa ya kwake? Je, magari yanayobandikwa au kuchomelewa chesi yamepatikanaje? Kwa nini magari ambayo yanayopata write off ambayo hayafutwi kwenye mifumo ya usajili wa magari? Haya ndio yanayotupelekea kuwa katika hali hii. Kwa hiyo tumekamata, kwa mfano tumekamata la kwanza tumekamata gari, tumekamata mtu mwenye anaitwa Herman Steven akiwa na gari T 891 BXY Toyota Premio. Gari hili linatumia kadi na usajili wa gari jingine na limebatizwa gari jingine. Kuna gari T 864 CQA Toyota IST. Tumekamata huyu anaitwa mtuhumiwa ni Athmani Juma Mpambagu, miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Nzuguni. Chesi zimekatwa na kuungwa kibati kingine. Vioo vimefutwa na kuandikwa namba nyingine. Lakini pia gari limepewa kadi la gari jingine. Tunaenda kwenda kuliona pale. Tuanze kuangalia pale muone. Hey, unaona kivuli hiki kilichoko hapa. Hiki kivuli kilikuwa kilifutwa namba za gari jingine, wakachora hizi namba upya. Mnaziona? Maana yake gari ilikuwa na namba zake nyingine, ikafutwa, wakachora kaingiza gari nyingine. Mnaona tena hapa.
Hiki kioo pia kimeandikwa hivyo, wamefuta nao wameandika gari hii, hizi namba hazikuwa za gari hii, zimeandikwa gari za namba nyingine. Kwenye vioo vyote mnaona, vioo vyote mnaona hivi, mnaona kivuli hiki. Hiki kivuli kinaonyesha kulikuwa na namba nyingine, lakini ikachorwa hizi zinazoonekana kwenye plate number T 864 CQA. Kwa hiyo vioo vyote mnaviona, lakini chassis number imekatwa kibati. Naona kimepuliziwa rangi nyingine. Mnaona rangi hii haifanani na rangi hii.
Ameshindilia kiti. Ameshindilia kiti kwa ajili ya.
Kwa hiyo wamechezea hizi putu wameweka kwa ajili ya kuficha uhalifu. Tumeelewana? Lakini mnaona gari hii. Hii gari ni timu ya 661 CAV. Ni Toyota Prado, ni Cruiser Prado, mnaiona hii. Lakini kwenye kadi inasomeka Land Cruiser Colorado. Land Cruiser Colorado. Kwa hiyo mnachoona hii, kwa hiyo gari halisi ya hii chassis yake mnaiona. Chassis ya hii imegongwa kwa mkono, imekwenda kuandikwa kwa mkono, lakini chassis halisi ya gari hii ni hii, imekutoka kiwandani Japan. Hii ndio chassis halisi. Kwa hiyo maana yake hii ni gari nyingine ambayo tunaitafuta sasa. Hii gari ni nyingine na hii gari ni nyingine. Kwa hiyo gari hii imepewa hii, ikaingizwa kwenye mfumo wa kusajiliwa. Kwa hiyo maana yake gari inaweza kuwa ni gari ilikuwa inatoka nje ya nchi, inatoka Dar es Salaam kwenda pengine nje ya nchi, pengine ni IT, ikaibiwa ndio ikawa ikabomolewa hiyo. Kubomolewa hapa wakaingiza sasa kuchora, watakuwa wameingiza kuchora. Unaona hapa walikuwa wanapiga grenda. Lakini ukiangalia zile namba zilizoingizwa kwenye hizi chassis, na mnaona hizi za chuma kutoka Japan, zile zimeingizwa kwa njia ya mkono wa kuchora, kwa mkono wa binadamu. Kwa hiyo hii gari ni ya wizi automatic. Kwa hiyo mnaweza kuona hii ni mifano michache. Ukiona gari hili ukaona na gari hili. Kwa hiyo sasa wameingilia mfumo wa usajili. Ndio tukawa tunazungumza ni vema mifumo mingine, taasisi nyingine zinazoshughulika na usajili kabla hazijashughulika na usajili zikatueleza, zikashirikiana sisi. Kwa sasa hii gari sasa inabidi tuitafute. Hii gari iko wapi? Ambayo chassis namba zimehamishwa zimewekwa kwenye gari hii na kadi zinasomeka hiyo. Lakini gari halisi sio hii. Hii ilikuwa ni gari hii. Sasa tukienda kwenye magari mengine, hii kinatoka Dar es Salaam kwenda Uganda. Wakafika Misugusugu pale, wakaomba lifti watu wawili. Walipoomba lifti watu wawili, dereva akabeba kufika eneo la panda mbili. Wakamnyang'anya gari dereva, wakamfunga mikono na kamba, wakamtupa nje ya gari. Hili gari likarudi Dar es Salaam likiwa na namba za DFP. Na baadaye zimefika kule zimebadilishwa zikaja DSJ. Hizi namba ni fake, sio za gari hii. Hii gari ilikuwa ni IT na kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo huu nao ni uhalifu. Kwa hiyo hapa tumekamata watuhumiwa sita, tunawahoji. Hii imekamatwa eneo la Kiwangwa, mkoa wa Pwani, kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi Pwani. Kwa hiyo mtiririko wa magari hayo tunayaona haya yote, kadi, chassis namba na nani havifanani, sina mashaka. Kwa hiyo unaona haya, kuna baadhi wengine ameshindwa kujua tukwenda kule, mnaona saba yako saba yamebaki hapa, mnaona yako karibu 11, lakini kule yako saba mengine tutahama kwenda kule muone. Kwa hiyo hii ni operation endelevu katika mkoa wa Dodoma, na tunataka kuwaasa popote wahalifu walipo, popote wahalifu walipo, wezi wa magari wasilete Dodoma, na hata wakipeleka mikoa mingine, sisi tutashirikiana makamanda wengine wa mikoa mingine kuhakikisha kwamba wizi wa magari tunaofuatia kokote aliko, na wanaonisoma wachukue namba zangu za simu 0715 009914. Kama kuna mtu ana gari ambalo lina mashaka amelinunua kwa mtu ambaye hamwamini, haamini kama ni halali, Alisalimisha kwenye kituo cha polisi. Anipigie nimwambie kamanda mwenzangu wapokee kwamba gari hili kwa kweli nimenunua katika mfumo ambao mimi na mashaka nao, alisalimishe, kwa sababu hatutaishia Dodoma tu, tutaendelea kushirikiana na makamanda wengine kwenda mikoa mingine ambako magari haya yapo. Kwa hiyo nitoe wito kuwashukuru wananchi wa Dodoma, lakini kuna watu walionipa taarifa sio wakazi wa Dodoma, hawa ni wazalendo, nao wamenipa taarifa kuhusiana na wizi wa magari haya, na washukuru. Lakini pia niwashukuru askari wangu ambao wameshiriki pamoja na wenzetu wa mikoa mitano iliyozungumza jirani ambao wamewezesha ukamataji wa magari haya. Mengine tutakwenda kuyaona huko yalivyo na miundo yake ilivyo. Na waandishi wa habari mume sehemu ya tatizo, na nyinyi waanga katika matukio haya. Kesho mtanunua gari na wewe utaibiwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini kubwa wananchi waendelee kuweka alama maalum kwa magari yao na kuweka vitu vinavyowezesha kuwezesha gari imeibiwa, anti theft waweke kwenye magari yao kusudi tuwezeshe kutambua gari linaloibiwa. Kwa mfano lile, tuwakaribishe wananchi wote walioibiwa magari katika mikoa mbalimbali waje Dodoma kutambua baadhi ya magari. Kwa mfano likiwemo lile waje kutambua magari kwamba hili lilikuwa ni la kwangu, tujue aliliibiwa katika mazingira gani, tuweze kumpa gari lake au aweze kuwa sehemu ya ushahidi katika kupambana na uhalifu. Naona hizi. Kwa mfano hii frame tumeikuta kwenye gari ile, mmiliki wa ile gari ile Prado CAV 661 tumekuta na hii. Tunamuuliza pikipiki hii iko wapi? Kwa nini umeondoa hivi? Kwa hiyo ni kuonyesha moja kwa moja ni mhalifu. Lakini mnaona na pikipiki nyingine. Naona sambamba tumekuta mhalifu mwingine hapa tulimkamata. Huyu aliwahi kushiriki wizi wa Halotel kwenye mitambo ya Halotel, akapambana na askari, lakini tukamfikisha mahakamani kutokana na usikilizaji wa kesi ulikwenda ndivyo sivyo, ndivyo tunavyoamini sisi polisi. Mshtakiwa akaachiwa, lakini tunavyosema aliachiwa katika mazingira sawa, lakini huyu ni mhalifu anayeingia kwenye tukio na drill, anadrili ukuta kwa kutumia mashine hii. Na mnaona tumekuta na sabufa, tumekuta na TV, tumekuta na vyarahani, tumekuta na panga, mnaona na hizi stabilizer, mnaona TV na screen hizi. Huyu naye tunaye, huyu tunamtafuta muda mrefu toka 2017. Mmoja katika watu ambao ni wanted. Sasa hayo, waandishi wa habari, ni matokeo ya operation hizi. Kuna swali jingine tu hayo kabla ya kuhama.
Ile aliiba Dar es Salaam. Ile ya mwisho aliiba kutoka Dar es Salaam.
Katika mahojiano anasema ameiba Dar es Salaam. Hii tuhumiwa ameiba Dar es Salaam katika mahojiano yeye na SP. Kwa hiyo tutakwenda kuhoji tujue Dar es Salaam aliiba wapi. Tunakwenda kuona magari mengine 7 ambayo ameshindwa kufika hapa kwa sababu za mechanical defects. Haya yote tunaona kutoka hapa, kutoka yale unaona haya yote magari yamekamata toka tarehe 19 mpaka 22 yamekamatwa Dodoma.
Geukia huku. Sawa. Nyuma kidogo.
Na wanunuzi wa magari haya ni wakazi wa Dodoma.
Chukua na hivi.
Kwa hiyo maana yake baadhi ya wakazi wa Dodoma wana elements za uhalifu. Huwezi kununua kitu cha wizi ukakaa document hazifanani na nyaraka hazifanani na gari. Maana yake una elements za wizi. Haya ni mawili, kuna la tatu, kuna mawili pale, kuna mawili yako pale skani ya mtaziona pale. Haya ni miongoni mwa wale magari 17. Nilikuwa nawaelezea ameshindwa kuondoka kuja pale kwa sababu ya mechanical defects. Ziko uhalisia, kuna matatizo ya kiufundi ya magari haya, ndio maana hakuweza kuja pale. Mengine tumeyavuta kwa breakdown. Kwa hiyo mnaona haya ni miongoni mwao, mnaona moja ya magari ambayo bado yana utata, kadi na nini havifanani, chassis number na engine number. Mnaziona hizi. Hii ni moja katika zile ambazo 17 miongoni mwa magari yale ambayo nimewaonyesha kule kituo kikuu pale ofisini kwangu. Naona hii ni darasa.
Magomeni.
Kwa mnaona pale ni matano na kwenda kuwaonyesha skani ya pale. Na gari nyingine ziko pale, unaona haya. Miongoni katika magari yale 17. Na yote yamepatikana Dodoma. Hakuna gari kutoka nje ya Dodoma. Kuna mchanganyiko wa 112 na 113. Hii hose Scania. Bode ya gari hii ni huu, gari ya Kichina, bode. Ho.
Switch ya Isuzu.
Chassis ndio umesema kuna ya Scania 112 na 113. Yeah? Chassis ni hao. Hose ni 112, engine ni 93. Chassis ni ho, body ni ho, booster ni ho, diff ni Scania. Mnaanza kuona tofauti hizi. Hose ni 112, engine 93, chassis ni ho, body ni ho, booster ni ho, diff ni Scania. Lakini yote inaitwa ni Scania. Sasa ameunganishaje hii kuja kupata gari na kupata mfumo wa usajili sasa? Maana issue hapa amesajiliwa kwa vitu ambavyo parts tofauti, lakini amepewa ni Scania. Wakati uhalisia sio Scania peke yake hapa. Kwa nayo tuna mashaka makubwa kwamba hivi vitu alivyoviungaunga amepata wapi? Ukaunga huu, ukaunga 112, ukaunga 93, umepata wapi? Kwa hiyo tuna mashaka makubwa na hii. Lakini huyu mtu huyo ndio mwenye hii. Niko wapi? Ziko kule. Sio hii. Hii ni Mitsubishi hapa. Niko wapi? Tunaichunguza. Ni mtu mwenye Scania ndio mwenye hii na ndio mwenye ile CVA kile kibati kilichokata ambacho tunatafuta gari nyingine, ndio mwenye magari haya. Hii na hii tatu. Sasa tunataka kumuuliza kile kibati gari ile iko wapi?
Mangi tu.
Kwa hiyo mnaweza kuona hali ya uhalifu ulivyo.
Anaitwa nani kamanda?
Huyu
Sio Mangi.
huyu anaitwa Mwami Mwaruganje Monya, miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mpamaa Miyuji, Dodoma.
Sawa.
Unaona anaenda Monya.
Mwanya.
Ndio tulimkamata na magari haya. Hii na ile CAV ambayo na kibati tunachotafuta hiyo gari hicho kibati akaigiza namba ya chassis nyingine kwa mkono. Lakini nataka kujua hiyo ile gari yenye kibati iliyotoka Japan original iko wapi? Kwa nini ameingiza kwa mkono wa binadamu sio mashine? Na ile gari yenye chassis zile iko wapi? Kwa mnaona uhalifu ndivyo ulivyo hapa Dodoma. Kwa hiyo uhalifu wa aina hii tunaendelea kuwasaka. Lakini nilikuwa nasema mifumo ya usajili wa magari kabla hawajasajili mifumo mingine wafanye zione uhalifu huu na wajiridhishe kabla ya kuruhusu, washirikishe vyombo vingine kabla ya kuruhusu kusajili. Mfano gari hii huwezi kujua ni Scania, huwezi kujua ni Howo. Sasa ambayo ndio ni ya ile pale, tunataka kujua hii iliyong'olewa iko wapi? Ya gari ile iko wapi? Kwa hiyo mnaweza kuona uhalifu ulivyo Dodoma ndio huo. Ndio tunaopambana nao. Mtusaidie mwe mabalozi, waandishi wa habari kuhakikisha kama Dodoma inakuwa shwari. Lakini sasa hivi tuna mpango wa kwenda mikoa mingine ambayo tunaanza kushirikiana nayo. Tuna mpango kwenda kufanya kazi Iringa, Mbeya, naweza kwenda Singida, Manyara, tutaendeleza na operation hizi ili mradi Dodoma kuwe shwari. Mikoa yote inayozunguka Dodoma iweze kuzuia uhalifu ili makao makuu ya nchi yawe shwari. Hatuwezi Dodoma ikawa shwari kama majirani hawatusaidii kulinda makao makuu ya nchi. Kwa hiyo na waandishi wa habari mtusaidie, muwe sehemu ya mambo haya, na nyinyi mtakuwa wahanga kesho. Tanua chombo chako nakuta kesho hakipo, kimebadilishwa namba, alafu naanza mguu. Lakini kubwa, watu waache mambo ya kuishi kwa ujanja ujanja, shortcut hazikusaidii. Watafute kihalali na waishi kihalali. Sasa hivi hakuna njia ya mkato katika maisha, ni lazima unyoke. Kama hukunyoka, maana yake unaingia kwenye uhalifu kama huu. Tutakuwa tunakimbizana na polisi kila siku. Kwa hiyo nanisha hasa wale walionunua magari kwa njia ambazo zenye utata wayasalimishe mkoa wote ulipo. Kama ulinunua una utata ni Dodoma, nishatoa namba zangu za simu, wasalimishe. Kamanda, mimi niko Iringa, niko wapi, gari langu nimenunua katika hali ya utata, leo niuzia na wasiwasi naye, salimisha kituo cha polisi, nitamjulisha kamanda mwenzangu. Pokea gari ya wizi wa mwananchi, aonekane ni innocent buyer.
Yaani mtu amenunua, mtu ambaye hana hatia, mnunuzi asiye na hatia, innocent person.